Karibu Tuzo Online.
Hii nafikiri inaweza kawa ni maana kubwa kwa msimu huu kwa marehemu huyu, kwa sababu alikuwa ni mpiganaji kweli kwa Simba yake kama alivyoelezea mmoja wa mashabiki hapa. Ni kweli. Sasa yale ambayo mambo yake tunapaswa kuyaenzi, na kuyaenzi ni kuipambania Simba kama ambavyo yeye alikuwa akiipambania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na tuende tukiwa na nguvu moja, na tuamini msimu huu unaweza ukawa ni msimu wa baraka. Mwaka huu tukafanikiwa kile ambacho tumekikosa kwa misimu iliyopita, takriban misimu minne. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Hapo tena safari ndefu.
Haya, sogea.
Mliocheka nimeona.
Pitisha katikati.
Ndugu zangu wana Simba wa Iringa, wana Simba wa Dar es Salaam, tumekuja hapa hii leo kuja kumfanyia dua ama kumwombea dua baba yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, mwana Simba mwenzetu Zacharia Hans Pope. Kila mmoja anafahamu namna ambavyo alikuwa mstari wa mbele kwenye kuipambania Simba yake, na amefanya mengi makubwa, mengi mazuri ya kuiendeleza Simba. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile sisi Simba hatuwezi kuyasahau. Ni kweli binadamu ameumbiwa kusahau, lakini mchango wa Hans Poppe ndani ya Simba Sports Club, wana Simba hatuwezi kusahau. Na kwa mantiki hiyo basi tumelazimika kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba hili pia liwe moja ya tukio letu, kwa maana ya kuja hapa alikolala, kuja hapa kwenye makaburi, kuja hapa kwenye kaburi lake kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie kila wepesi huko chini alipo, lakini akaya akitambua tu ya kwamba sisi wana Simba bado tunamuenzi, tunaukumbuka na kuutambua mchango wake, na huo ni utamaduni wetu wana Simba kwa viongozi wetu ambao wamepita na kufanya mazuri na makubwa ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Niwashukuru wale wote ambao tumeambatana nao kuja kwenye zoezi hili, na naamini tunakwenda kuufungua msimu vizuri safari hii, kwa kuwa bado tunaishi kwenye misingi ile inayotakiwa ya Kisimba Sports Club. Mema mazuri ya Hans Poppe ndiyo ambayo tunabeba. Tumekumbushana hapa, hakuwa muoga, hakuwa muongo. Yote hayo tunayachukua, tunakwenda nayo msimu huu kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Tunaombea dua familia ya Zacharia Hans Poppe waendelee kuwa wavumilivu. Tunafahamu pigo hili ni kubwa zaidi kwao, lakini ndiyo kazi ya Mola, haina makosa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana. Turejee kwenye magari. Tunawashukuru.
Wapumzike kwa amani.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu, awali ya yote, ndugu zetu kutoka Dar es Salaam, wana Simba kwa upendo, kwa mapenzi, karibuni sana. Hapa ni makaburi ya Makanyagio Don Bosco yaliyopo katika kata ya Mkwawa. Ninayeongea ndugu yenu mwanasimba mwenzenu, naitwa Yakubu George Chengula, ndiye mwenyekiti wa tawi la Simba Kihesa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, nimefurahi kwanza kwa wanasimba kuweza kufika katika hili tukio muhimu. Tumepata faraja sana. Lakini pia hongereni wenzetu mliosafiri umbali mrefu. Najua siku chache tutaungana kwa ajili ya Simba Day. Simba Sports Club. Kwa heshima na taadhima nitambue uwepo wa viongozi wetu, mjumbe wa bodi, msemaji wetu, viongozi wote wa matawi, wanasimba wenzangu, kwa heshima na taadhima, naomba sasa mara baada ya kujitambulisha, mimi ndiye mwenyekiti wa tawi la Simba Kihesa. Nawashukuru sana kwa kuweza kufika eneo hili. Naamini Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu ambazo tutaziomba muda si mrefu na atatufungulia njia, kwa sababu tunajua uwezo au jitihada alizozifanya marehemu Zacharia Hans Poppe katika kuipigania Simba yetu. Kwa hiyo karibuni sana, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nirudishe utaratibu kwa viongozi wangu wakuu kwa ajili ya kuendelea na ratiba hii. Karibuni sana.
Kupambana na maisha yake na pia kuipambania ile furaha. Najua sisi wote mashabiki wa Simba tuliokuwepo mahali hapa ni furaha tu ya mapenzi ya Simba yetu, manake ni wote wana michezo.
Kwa hiyo mwenzetu aliyelala mahali hapa, yawezekana alitamani siku ya leo angekuwa hai kwenye Simba Day hii ambayo tunaenda ikiwa na mabadiliko makubwa sana. Alitamani angeshuhudia, lakini leo amelala mauti. Tunajua mwili wake ndio uliolala, lakini nafsi yake bado tunaishi naye. Kwa hiyo hata mahali hapa tulipofika, tunaamini kabisa huko aliko leo ana furaha kubwa sana. Anajua kuelekea Simba Day ya tarehe 10 mwezi wa 9, wanasimba wa kutoka Dar es Salaam na mahali popote kuzunguka mji wa Iringa wameweza kufika mahali hapa. Kwa hiyo tuweze kumwombea, tuweze kuyaishi yale ambayo aliyaishi yeye katika kuipambania Simba yetu. Manake hii ndio furaha yetu sisi wote wana michezo. Kwa hiyo nipende kuomba dua tukishirikiana na madhehebu wengine kimya kimya, kila mtu kwa imani yake, tuweze kumweka mahali pema ndugu yetu Hans Poppe. E Mungu Baba wa mbinguni, ninazidi kukushukuru kwa ajili ya maisha ya mwanaharakati huyu katika kuipambania Simba yetu. Akiwa enzi za uhai wake ameipigania vilivyo, na kila mmoja ameweza kuwa shuhuda wa yale aliyoyafanya. Na hivi leo tumekuja mahali hapa, tunaendelea kuuishi upendo wake, tunaendelea kuyaishi yale ambayo aliyaishi yeye, tunaendelea kuyakumbuka, na ndio maana tumefika mahali hapa ili kusudi dua zetu tukienda kuielekea wiki ya Simba Day na michuano ya ligi kwenda kufunguliwa. Huko aliko yeye mwenyewe tunajua yuko pembezoni mwa malaika Ibrahimu, aweze kutufikishia dua zetu hizi kwamba huu mwaka ukawe ni mwaka wa furaha zaidi na zaidi kwa wanasimba wote. Tumekwenda kupoteza ubingwa mara 4 mfululizo, tumekwenda kufungwa mara 5 mfululizo na watani zetu. Tunajua ye mwenyewe hiki kitu enzi za uhai wake hakuweza kukifurahia. Kwa hiyo leo tunakuja kuziwasilisha dua zetu mahali hapa. Tunaamini malaika wa Mungu ambao wanazidi kuisimamia kaburi hili watazichukua dua hizi na kuzipeleka penye kiti kile cha enzi ambako tunaamini baba yetu Zacharia ameketi mahali pembeni pale akiendelea kuenzi maisha ya wanasimba na wazidi kutuombea sisi. Tunaamini kabisa Mungu pokea maombi yetu kupitia baba yetu Zacharia Hans Poppe alivyokuwa akiipambania Simba akifurahia ushindi. Nasi leo tuko mahali hapa tunazidi kuomba huu mwaka ukaweze kuwa ni wa furaha. Tunaamini kabisa marehemu waliolala wamelala kimwili, lakini kihai wako mbinguni, wanaendelea kutuombea, wamekwenda kutuandalia makao yetu. Sasa Mungu, kwa uwezo wako tunaamini kabisa ukazidi kutuombea wanasimba Tanzania pote na duniani pote wanapokwenda kuifurahia Simba. Tunapoelekea wiki ya Simba Day, tunaomba Mwenyezi Mungu ukaweze kuyapokea maombi yetu. Furaha yetu sisi tunaamini hata wale marehemu wetu waliolala mauti huwa tunafurahi nao pamoja. Nimeomba yote haya na kuamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Raha milele umpe Bwana. Zacharia Hans Poppe apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana. Zacharia Hans Poppe apumzike kwa amani. Raha milele uwape Bwana. Marehemu wote wapumzike kwa amani.
Afande ambaye alikuwa kiongozi wa Simba Sports Club alituongoza na kipindi cha mafanikio kwa miaka nenda rudi. Tumekuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, ambayo wewe ulimtwaa ukapeleka mbinguni. Eneo hili likawa wakfu, watu wa Simba walifika eneo hili, ilikuwa sehemu ya matukio makubwa katika dunia hii. Simba ikafanikiwe, Simba ikazidi kwenda juu kwa kupitia yeye mwanzilishi, kwa kupitia yeye ambaye alifanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunasema asante mama, maana wewe ulitwaa na ukampeleka mbinguni na ukaenda kumpumzisha. Hata sisi tumekuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi.